Uliopewa kutawala anga. Nilikueleza mwanzoni ya kwamba wewe umeketi katika mbingu za mbingu pamoja na Kristo Yesu. Mamlaka yako ni kubwa kuliko jua, mamlaka yako ni kubwa kuliko nyota, mamlaka yako ni kubwa kuliko sayari, mamlaka yako ni kubwa kuliko miezi. Una uwezo wa kuambia mwezi kwamba wewe mwezi fanya hivi na ukafanya. Amen. Amen. Ni kama hunielewi vile. Narudia tena, huko chini, huko juu. Kwa hiyo tumia hiyo mamlaka katika maombi, lakini tunga sheria kutumia maumbo ya mbinguni. Tumeona katika Ayubu 38 31 hadi 33 ya kwamba maumbo ya mbinguni yanatunga sheria na hizo sheria zinathibitika duniani. Kwa hiyo wewe tumia mamlaka ya maumbo ya mbinguni kutunga sheria. Usiabudu maumbo ya mbinguni, nasisitiza tena. Usiyategemee maumbo ya mbinguni, nasisitiza kwa nguvu zote. Yaambie maumbo ya mbinguni, kama ambavyo unamwambia mbwa, mbwa shh, kamata. Mbwa anakimbia anakwenda kukamata mwizi, si ndio jamani? Mbwa si anaambiwa shh, kamata, mbwa anatoka anakimbia kwenda kukamata. Ndivyo unavyomwambia mwezi, shh, kamata yule mwezi, shh, kamata yule jua. Sio tuliomba hapa, Musa anachokifanya ananyoosha mikono juu, anamwambia jua zimika hapa, jua anazimika huko, afa anaambia huko kwa Israeli endelea kuwaka. Hii ni mamlaka kubwa sana, na mamlaka hiyo unayo wewe. Ikiwa Musa alifanya hivi kwenye Agano la Kale, wewe unayeishi katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo una nguvu kubwa zaidi kuliko ya Musa. Unajua hii? Kwa sababu ukisoma katika Waebrania, Biblia inasema Musa aliishi katika agano kivuli. Wewe huishi kwenye agano kivuli, unaishi katika agano halisi, the really, the really covenant ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tumia mamlaka yako. Lakini jambo la saba, la nane, tumia makundi ya nyota kushambulia maadui zako. Na hapa ni pazuri kweli. Unakumbuka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20, Biblia inasema wale Wakanaani walipigana kutoka mbinguni. Walipopigana kutoka mbinguni, Debora na Baraka wakaziamuru mbingu katika mwenendo wake. Na ukumbuke hapa unachotumia, hutumii nyota tu, unatumia makundi ya nyota, kwa sababu nyota zimekaa katika makundi yake. Yale makundi ndiyo yanatembea katika ule mwendo. Ule mwendo unauambia, mnapofanya mienendo yenu, shughuli zenu zijipange kinyume na adui yangu anayenishambulia mimi. Amuru mpangilio wa nyota usiwe rafiki kwa adui zako, badala yake ukubebe wewe. Yaambie makundi ya nyota yasiwe rafiki kwa adui zako. Jambo la 10, ziambie sayari zijipange katika wakati wake kukusaidia wewe, kama Ayubu 38:32 anavyosema. Ziambie sayari zinapotengeneza mwendo wake uwe na faida kwako. Na naomba nikwambie, Ayubu 38:32 ni mstari mkubwa sana kwenye Biblia, hasa tunaposhughulika na mambo ya anga, kwa sababu Ayubu 38:32 inashughulika na mambo ya unajimu. Neno la Kiebrania lililotumika pale linaitwa Madharoth, na Madharoth maana yake unajimu, na unajimu ni mpangilio wayo maumbo. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10 tuliona, sura ya 13 tuliona neno linalotumika ni matangamano. Matangamano ni ile mpangilio, jinsi nyota zilivyojipanga, jua lilivyojipanga, mwezi ulivyojipanga na sayari vilivyojipanga vinaweza kuamua mambo. Wewe ziambie zijipange zinavyojipanga, lakini zikubebe. Na nimekwambia zinaweza kujipanga zikakubeba. Ndivyo zilivyojipanga kule tulikoona katika Waamuzi 5:20. Lakini mnakumbuka niliwapa habari za Esther na Vashti, jinsi ambavyo zilijipanga kinyume na Vashti. Vashti akatoweka kwenye umarikia, zikajipanga upande wa Esther, Esther akaingia kwenye umarikia. Na katika uchumi pia unaweza kuambia hivyo hivyo tu kwamba hapa sokoni zijipange sawa sawa na mimi. Halafu unaona wateja wanakuja kukuuliza mganga wako nani? Unaambia sina mganga ila Yesu Kristo ndiye Bwana wangu, na huyo Bwana amenifundisha kutumia anga na nina uwezo wa kuliambia anga lijipange. Amen, amen, amen. Jambo la 11, likataze jua na mwezi kukushambulia wewe, badala yake yaambie maumbo hayo yapigane na adui zako. Biblia iko vizuri kabisa. Mwimba Zaburi anajua siri ya jua na mwezi. Anasema nitayainua macho yangu nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, aliyeumba na maumbo ya mbinguni. Alafu anaendelea pale mbele anasema yeye Bwana aliye mlinzi wa Israeli, huyo Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Neno la Kiebrania linalotumika kueleza habari ya kupiga linaitwa nakao. Na nakao maana yake kushambulia, sio kumulikwa. Jua kukumulika, jua litakumulika, lakini halitaruhusiwa kukushambulia, kwa sababu kuna wakati linaweza kugeuka likawa adui likakushambulia. Kwa hiyo mwambie jua uruhusiwi kunishambulia. Na ndicho Daudi anachokiambia, anasema jua, wewe kuna watu huku duniani uruhusiwi kuwagusa.
Huku duniani kuna watu hawaguswi na jua. Jua huruhusiwi kuwashambulia. We mwezi huruhusiwi kushambulia mtu. Isipokuwa sisi tuna mamlaka, tunaweza kuliambia jua. Mama mmoja, sitaki kumtaja jina lake, inawezekana ukamjua, aliwahi kunishuhudia kitu nilikishangaa sana. Anasema alikuwepo dada mmoja aliugua sana, aliugua mpaka anataka kufa. Dada anamjua Yesu, ameugua vibaya sana. Siku moja ameamka asubuhi akiwa na hali mbaya sana ya kifo, akamwona mbwa nje, akamwambia roho ya mauti, we roho ya mauti, ondoka huku kwangu, ingia kwenye yule mbwa pale. Kwa yule mbwa akafa pap, alafu dada akapata nguvu akaendelea. Unanisikia? Ni kama unielewi hivi. Narudia kukwambia, usifikiri tunakwambia vitu vya kawaida. Vitu hivi vinaishi. Yule mbwa amekufa, dada akapata nguvu, akapona, akaendelea na kazi zake. Usije ukaombea roho za mauti kwenye mbwa wa watu na paka wa watu. Huyu mwenzetu amepata ufunuo huo. Sio lazima kila mtu uzanie basi kila kitu kinatokea kwa kila mtu. Lakini maana yake nini? Mamlaka yako ni kubwa ya kuamuru jambo. Anaelewa vizuri sana mzee wetu hapa, mwenyekiti wetu tumsifu. Wanaelewa. Mamlaka ni kubwa, unaweza kuamua vitu vigumu sana hapa duniani kwa kutumia mamlaka yako. Kwa hiyo mimi ninachokisema, liambie jua, wewe jua, huruhusiwi kunishambulia wala huruhusiwi kutumiwa na wachawi kunishambulia. Badala yake piga hao hao. Akikugusa mtu akitaja jina langu, mcharaze yeye. La 12, ziambie mbingu zitamke baraka juu yako. Katika Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema mchana na usiku vinaelezana sifa za Mungu, vinatamkiana baraka. Hili jambo la ajabu sana. Ukipata nafasi kasome hii Zaburi ya 19. Na wewe ziambie mbingu, enyi mbingu, kama Mungu anasema mnatamka baraka, nitamkie nami baraka. In fact, katika Zaburi ya 19 kuna kitu cha ajabu. Jua linapewa heshima ya kuwa bwana harusi aliyejifunga nguo nzuri, anayetoka akiwa na baraka. Hizo baraka ziambie zishuke. Mwambie mbingu baraka zile zinazozitamkaga zitamke juu yangu. Ziambie mbingu hivyo. Jambo la 13, mwambie Yehova aliyeumba jeshi la mbinguni akulinde na mashambulizi ya maumbo ya angani. Kwa sababu Zaburi 121 mstari wa 5 na wa 7 inasema yeye aliye mlinzi wako atakulinda uingiapo na utokapo. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Huyu Mungu ameahidi kukulinda. Mwambie Baba, nilinde, nilinde Baba. Mimi naomba kuanzia leo haturuhusu jua wala mwezi wala mbingu itumike kinyume na wewe. Usiruhusu, kwa sababu unaijua siri hii. Mwambie Bwana akupiganie. Jambo la 14, amuru kwamba jua lako na mwezi wako visiache kukuangazia maishani. Unaweza ukashangaa katika Isaya 60:20 Mungu anasema jua lako halitashuka tena wala mwezi wako hautajitenga nawe. Swali linakuja ni kwamba kwani kuna wakati jua linashukaga? Kwani kuna wakati mwezi huwa unajitengaga? Tazama hiyo picha. Tazama hiyo picha. Jua linapokuwa linajitenga na mwezi unapojitenga una maana gani? Sasa nisikilize kwa makini sana. Hapa nataka nikupitishe kwenye darasa. Hapa nataka nikupitishe kwenye darasa. Usije ukafikiri kitu ninachokwambia ni cha kawaida, ni kitu kikubwa sana. Sikiliza. Kama unaweza kuona, inawezekana usiweze kusoma haya maneno yaliyoandikwa, lakini unaweza kuona hii picha. Hawa walioko mbele wanaweza kuona vizuri kidogo, lakini mimi nitakueleza kule. Ukiangalia hapa katikati kwenye aka kadude kangu kekundu aka, si unaona aka kadude aka? Aka kaliko kule kwenye bati. Unaona kule kwenye bati kuna kitu kekundu, eh? Kekundu, eh? Kafuatilie kale ndio katakao kanakuonyesha. Ukiangalia hapa kwenye rangi kama inayowaka, hili ni jua. Tuko pamoja? Maana yake huu mzunguko wote ndio tunaozungumza maumbo ya mbinguni sasa. Tunapozungumza juu ya maumbo ya mbinguni yanakaa hivi. Nisikilize kwa makini. Hiki ndicho ambacho sisi Wakristo wengi hatukijui. Halafu wale wa upande wa pili wanajua na wanatutishia nacho. Sasa nataka ukielewe vizuri. Nilikijaribu kukitolea utangulizi kidogo nilipokuja mwezi wa 12, lakini watu walikuwa wachache na hawakuelewa. Nataka nikupe sasa kwa ndani kidogo, alafu ujue tunapozungumza jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Nataka utembee pamoja nami. Tazama hapa. Hiki cha katikati hapa ni jua. Hii kidogodogo hapa ni dunia. Halafu hii unavyoona hivi vitu vilivyozunguka hivi, haya ni makundi ya nyota. Ndio maana nimekwambia tunapozungumza kitu kinachoitwa nyota, hatuzungumzi nyota moja. Naomba nichague mojawapo. Kwa mfano, ninachagua kundi hili hapa. Unaona hili kundi hapa? Wale wanaoweza kusoma hili kundi linaitwa Gemini. Na haya makundi, ngoja tuanzie makundi yanapoanzia.
Hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo yako makundi 12. Na katika makundi 12, kila kundi moja linakaa katika mwezi mmoja. Yaani kila mwezi dunia, huu mpangilio, tazama huu mpangilio uliokaa hapa. Umeona hii dunia hapa, umeona hili jua hapa, na kuna mwezi somewhere, lakini hiki kilichoko hapa ni kundi la nyota. Nisikilize kwa nini ni kundi. Sikiliza kwa makini. Unaona hiki kitu kilichokaa hapa, kuna vitone vitone, kitone cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, 11, 12. Umeona hapa kuna vijitone tone 12. Unaviona vile virungurungu 12 ambavyo vimeunganishwa unganishwa na mstari, eh? Kuna huu mstari unaounganisha unganisha. Ukitazama huu mstari uliounganisha unganisha, unauona unafanana na nini? Nge. Safi. Unafanana na nge. Ndio maana hawa wa kundi hili wanaitwa Scorpio. Ndio maana unasikia kuna mtu anaitwa yeye nyota yake ni Scorpio, yeye nyota yake ni nge. Naomba tulia tena kidogo. Naomba tulia tena kidogo. Shule hiyo iko juu. Msaidie kumwambia mwenzio tuko shuleni. Kuna kitu nataka ukimaliza hapa usiwe mnyonge kabisa. Ujue vitu, ujue wao wakisema nyota nyota, ujue wanasema nini, alafu na wewe unawaambia mimi najua hii kitu nitashughulika nayo. Sikiliza, narudia tena. Umeona hiki kitu kilichoko hapa, kuna vinyota hivi vimekaa. Sasa wao walichofanya, hizi nyota zinapangwa na hakuumba mtu, ameziumba Mungu, zimekaa hivyo vitone vitone. Ila hawa wataalamu wa kawaida, wanasayansi, wanadamu, wanachokifanya wanazicholea mstari alafu wanaziunganisha, wanasema zilivyokaa zimekaa kama nge, wakalipa jina nge. Kwa mfano, tazama hii niliyoanza nayo hapa. Unaona hii, unaona vitone 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4, hivi vitone si umeviona eh? Vimekaa kama nini vile? Kama watu wamesimama wawili, eh? Ndio maana hawa wanaitwa mapacha. Kwa ndio maana unasikia kuna mtu nyota yake ni mapacha. Sasa inakuwaje nyota yake mapacha? Turudi tena kwenye shule hii hapa. Shule hii iko hivi. Wewe na mimi lazima tulizaliwa katika nyakati fulani. Tulipozaliwa huwa mpangilio unakaa hivi: jua, mwezi na hizi nyota zinakaa. Sasa kuna mwezi somewhere hapa, lakini kuna jua, kuna dunia, kuna hii. Sasa hapa unaona huu mshale umenyooka kwenda pale juu. Huu mshale ukinyooka hivi, manake hili jua linamulika huko juu kwenye huyo mnyama. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hii hapa jua linapumulika, huu ni wakati ambako kuna huyu mnyama huyu amekaa hapa, anafanana na kondoo. Wewe humuoni kwa mbali, lakini hivyo vidude vilivyokaa vimekaa kama kondoo hivi amekaa. Ndio maana vinaitwa hapa Aries.